Kwa leo tumetembelea mradi ambao Mheshimiwa Rais aliukabidhi kwa Jeshi la Wananchi, na kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa upendo wake kwa askari na namna ambavyo ameendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba yale aliyoyataka kuwa yatokee kwa wakati kwa faida ya wananchi na watumishi wa serikali wakiwemo na askari. Kwa hiyo tumefika hapa, tuna kila sababu ya kumshukuru Brigedia Mbuge kwa kazi kubwa aliyoifanya yeye kama mkuu wa operation, lakini na mainjinia kwa spidi ambayo nyinyi wenyewe waandishi wa habari mmejionea. Hakika nami nathibitisha kauli yake ya kwamba ndani ya miezi miwili na nusu majengo haya yatakuwa yameshakabidhiwa tayari kwa matumizi ambayo Mheshimiwa Rais aliyakusudia.
Katika floor ya chini majengo yote 12 yamefikia 90%, bado 10% kumaliza kujenga tofali. Lakini uwezekano mkubwa wa kumaliza gorofa ya pili ni muda wa wiki moja tutachukua kumaliza gorofa ya pili, kwa sababu uwezo tunao na sababu tunazo, na jeshi alishindwa. Kusudio la Mheshimiwa Rais alipotembelea magereza alikusudia familia 320 baada ya kumalizika majengo haya yenye gorofa 4, majengo 12. Lakini sasa kwa sababu ujenzi wake umesuasua na kutukabidhi sisi Jeshi la Wananchi wa Tanzania, tutakapomaliza majengo ambayo tumepewa maelekezo na Mheshimiwa Rais yataishi familia 172. Kwa kati ya 370, 320 tutakazoishi hapa ni 172. Uone tofauti yake kubwa.
Kwa hapa wanafanya kazi usiku na mchana, na ameona vijana walivyo na wanavyojituma na kwa uzalendo mkubwa, na ndio maana tunampongeza yeye, lakini tukiwa tunapongeza na timu yake.